Hii ni Saa ya Ufunuo inayoletwa kwako na Mwalimu OD. Saa ya Ufunuo.
Karibu sana katika ukurasa huu unaokwenda kwa jina la Mwalimu OD, na katika segment hii, kipindi au programu hii maalum inayokwenda kwa jina la Saa ya Ufunuo. Saa ya Ufunuo ni programu maalum kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu na mafundisho yenye kujenga kwa utukufu wa Mungu. Asanteni wale wote ambao mnafuatilia kipindi hiki na wale ambao mna share, wale mna like na wale ambao mna comment. Mungu awabariki sana. Karibuni, tuwepo hapa kwa faida. Huu ni ukurasa wa kimungu, tunajifunza. Hii ni programu ya kimungu, tunajifunza. Mara ya mwisho tulikutana hapa kupitia ujumbe unaosema jihadhari usiwe sababu ya watu wengine kuabudu sanamu badala ya Mungu katika kile ambacho umepewa kukifanya. Asante kwa wale ambao mlibarikiwa. Sifa, enzi, adhama, shukurani na utukufu vimrudie Mungu mbinguni. Karibu tena katika somo lingine leo ambalo linakwenda kwa jina au kichwa cha somo leo ni tafakari, fikiri, unamtumikia nani na kwa kusudi gani? Unamtumikia nani na kwa kusudi gani? Andiko ambalo tunakwenda kulisimamia ni kutoka kitabu cha Yohana ile sura ya 17. Kitabu cha Yohana ile sura ya 17. Kitabu cha Yohana sura ya 17, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini hii ni sura nzuri kama utapata nafasi ya kusoma yote. Lakini kwa hapa nitasoma mpaka mstari wa 6 na bila kupoteza muda ninasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili tutakuwa na kazi na hichi kipengele unapoanzia na ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani nikiwa nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Kuna kazi alipewa Yesu. Kazi gani? Ya kuwapa watu uzima wa milele. Na uzima wa milele ni kwamba wamjue Mungu. Mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Na udhihirisho mwingine mzuri hapa kwamba Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu huu kuwapo. Mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Hii ndio sura ambayo tutaisimamia. Wale ambao mnafuatilia ukurasa huu, karibu sana. Tafakari, fikiri upya, unamtumikia nani na kwa kusudi gani? Ndicho ambacho tunajifunza siku ya leo kwenye kipindi hiki cha Saa ya Ufunuo. Kabla sijaeleza juu ya hichi ambacho nataka tuzungumze kwenye hili andiko, nataka nirudie kidogo. Wale ambao mnafuatilia masomo, kipindi hiki kidogo yamekuwa kama vile Mungu anasema na watu wote, lakini kipekee anazungumza na watumishi. Watumishi wanaweza kuwa waimbaji wa Injili, wanaweza kuwa viongozi wa kusifu na kuabudu, Makanisani, kwenye makongamano na mikutano ya Kikristo, semina mbalimbali. Wakristo wanaweza kuwa, amini, watumishi wanaweza kuwa wachungaji, waalimu, mitume, manabii, wainjilisti na wengineo. Mungu amekuwa akizungumza nao hapa katika mwendelezo huu wa kimungu, akisema, akihusia, akionya, akikemea, akielekeza, akifundisha watumishi wake. Kuna vitu nataka nikukumbushe, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, mchungaji unayenisikiliza, mtume unayenisikiliza, nabii unayenisikiliza, mwinjilisti, mwalimu unayenisikiliza. Tutafakari kidogo vipaumbele vya huduma zetu tunazozifanya. Unafanya huduma na ndivyo unavyosema umeitwa na Mungu, ndivyo tunavyosema tumeitwa na Mungu, na tunapewa heshima hizo. Sisi ni watumishi wa Mungu, tumeitwa na Mungu, tunamwimbia Mungu. Those are the, you know, hayo ndio maneno ambayo tunayatumia kuwaaminisha watu, iwe ukweli au si kweli, lakini ndivyo tunavyosema tumeitwa tumtumikie Mungu. Lakini nataka nikuulize swali. Nini vipaumbele vyako? Nini sababu? Nini kusudi la wewe kutumika? Vyovyote tunavyoweza kusema, vyovyote tunavyoweza kujibu, lakini haitaondoa ukweli kwamba kwa asilimia nyingi, kwa kiasi kikubwa, kwa namna nyingi, watu wengi wa Mungu ambao wanasema wameitwa katika utumishi katika maeneo mbalimbali, yaweza kuwa uchungaji, yaweza kuwa utume, maana siku hizi mitume wana makanisa, manabii wana makanisa, wanasimamia makanisa kama wachungaji. No problem, hakuna shida na hilo. Lakini vipaumbele vyetu ni nini? Nataka nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama hapa, tena unisikilize kwa upendo, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, wa kukubali kurudiwa au kuonywa na Bwana. Vipaumbele vya huduma tunazofanya, haijalishi una upako kiasi gani, una mafuta mengi kiasi gani ambayo Roho Mtakatifu amekumwagia, amekupaka, hata ingekuwa kuogeshwa mafuta, haijalishi una upako kiasi gani, haijalishi uko namna gani, vipaumbele vyetu katika utumishi havipaswi kuwa zaka na sadaka na matoleo mbalimbali. Ya unaposimama mbele za watu, concentration, I mean, when you concentrate, concentration yako haipaswi kuwa sadaka, pesa. Usikodolee macho vikapu, usikodolee macho zaka, usikodolee macho, akili yako isifikiri, isijazwe na mawazo kwamba baada ya hiki ninachokifanya mimi ni pesa, mimi ni sadaka, mimi ni zaka. Hivyo sio vipaumbele vyako. Upaswi kuweka kipaumbele. Nitakueleza madhara yake huko mbele ya safari. Lakini sadaka, zaka, sijui matoleo, sadaka za shukurani, sijui vitu gani, sisemi ni dhambi watu wa Mungu kutoa zaka, watu wa Mungu kutoa sadaka, watu wa Mungu kufanya hivi na vile na vile, lakini sio kipaumbele chako. Na ningekueleza pia kwa undani zaidi, sio kusudi la Mungu kukupa huduma aliyokupa. Yaani Mungu hakukupa huduma ulionayo ili, zingatia neno ili, kupokea zaka, ili kupokea sadaka, ili kutunzwa na Wakristo na washirika wako. Hiyo sio kusudi, sio sababu ya Mungu kukupa hiyo huduma, sio sababu ya Mungu. Yaani Mungu wakati anakuita kwenye mipango yake, wakati anasema tumfanye huyu kuwa nabii, tumfanye huyu kuwa mtume, tumfanye huyu kuwa mchungaji, tumfanye huyu kuwa mwinjilisti, huyu kuwa mwalimu, huyu kuwa mwimbaji, ili wakapokee sadaka wale, wanunue magari, wajenge majumba ya kifahari, wanunue mashamba, wawekeze na nini. Narudia, unielewe vizuri, sio dhambi, sio kosa Lakini haikuwa kusudi la msingi la Mungu kukuita kwenye utumishi, kiasi kwamba uache mambo mengine yote ya msingi, uzingatie sadaka, uzingatie zaka hizo, uzingatie hiki na hiki na hiki. Unaweza usiwe ujumbe wa kupendeza sana kwa baadhi ya watumishi wa Mungu, lakini heri yako uliye mnyenyekevu unayepokea kama ilivyo. Kwa hiyo nataka nikueleze kabla sijaeleza juu ya kile tulichokisoma kwenye Yohana, sadaka hizo sio kipaumbele. Umaarufu, kujulikana, kuheshimiwa, kuogopwa na watu sio kipaumbele cha huduma yako, wala haikuwa sababu au kusudi la Mungu kuita kwenye utumishi kwamba utakapokuwa mtume, utakapokuwa nabii, utakapokuwa mwinjilisti, utakapokuwa mwalimu, utakapokuwa mchungaji, mwimbaji wa nyimbo za Injili uliyejulikana sana, basi watu utakapokuwa unapita uwe unaogopwa, watu hao wanatetemeka, watu hao wanakusujudia, watu hao watu hao wanakuinamia, watu hao wana hofu. Sio kusudi la huduma na utumishi ambao Mungu amekupa, kwamba ukishakuwa sasa mtumishi wa Mungu. Nilikwambia kwenye kipindi kilichopita, nilishuhudia mtumishi wa Mungu anapotoka kanisani, akimaliza akishuka madhabahuni, ameweka watu mashemasi maalum wa kumvua soksi, viatu na soksi na koti lile, alafu mwingine anamnyanyua miguu anamweka kwenye stuli. Sio kwamba nakutania na kutoa ushuhuda wa uongo, nimeona kwa macho, haikuwa ndoto, ilikuwa ni live, kwa sababu nilikuwa sebuleni kwa huyo mtu. Sio kusudi. Nilikueleza hata wakati mwingine nilishuhudia mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nilikuwa naye askofu wa makanisa mengi tu hapa Tanzania anayasimamia, akawa anapiga simu kwa mmoja wa wachungaji wanaosimamia makanisa ambao yeye ni askofu. Anampigia anamwambia, nimeishiwa pesa sana bwana, siko vizuri, hebu niandalie semina. Siko vizuri kiuchumi, niandalie semina. So he was just going there, alikuwa anakwenda huko sio kwa ajili ya kuhudumia roho za watu. Kipaumbele chake kilikuwa ni kujikimu, kukidhi mahitaji yake ya kiuchumi. Kwa hiyo umaarufu, nimesema sadaka pale na nini, sio sababu, sio kusudi la wewe kuitwa kwenye utumishi. Umaarufu, kuogopwa, kuheshimiwa, kutetemekewa na watu, sababu kuna wakati unaingia mahali kama mchungaji, kama mwimbaji, watu wakikupotezea, wasipokuwa na habari na wewe, unaona hawaja kuheshimu, unatamani walaani kwa karama ambazo Mungu amekupatia. Wasipokupokea Biblia yako, wasipokupokea begi yako ile imeandikwa Jesus is coming soon, zile begi za kitumishi zile tunazokubebaga, Jesus is the answer, Yesu ni jibu. Wasipokupokea unaona umedharauliwa. Hiyo sio kusudi wewe kutumika. Yaani Mungu wakati anakuita hakukuita ukapokewe mabegi, hakukuita ukapokewe Biblia, hakukuita watu wakusujudie, hakukuita ili vitu kama hivyo, elewa, sio kusudi. Kingine nizungumze kama sehemu tu ya utangulizi, halikuwa kusudi la Mungu wala sio kipaumbele cha utumishi wako habari ya idadi ya watu, wawe wengi au wachache. The number of people is not what God called you for. Idadi ya watu kwenye mikutano unaokwenda kuhubiri, kwenye semina, makongamano unaokwenda kufundisha, kanisa unalochunga, idadi ya watu sio kusudi Mungu alilokuitia. God did not call you just for numbers in the congregation, number in, kwenye mikutano unaokwenda kufanya. Sio kusudi la Bwana, sio kusudi la Yesu, sio sababu ya Mungu kukupa vipawa ulivyo navyo kwamba uwe una concentrate, una focus kwenye idadi ya watu, kwenye namba ya watu. Nilikuwa nimeenda mwaka fulani, nilikwenda mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa, nafikiri Ifunda bado iko ndani ya mkoa wa Iringa kabla ya miaka ile kabla haijagawanywa. Mtumishi mmoja wa Mungu Alinishangaa, sema umefika huku tunakushukuru. Nikamuuliza kwa nini? Akasema ameita watumishi wengi wa Mungu, wengi wa Mungu, wakawa wanaulizia mazingira yalivyo, alafu wakawa wanapiga Kiswahili wanapotea, kwa sababu hakuna hoteli, hakuna wakati ule kwa kijijini ndani kule hakuna hoteli, hakuna umeme, hakuna nini, wakawa wanakataa kwenda. Hivyo alikunishangaza sana, kwa sababu wapo watu wa jinsi hiyo. Lakini kilichokuja kunishangaza, anasema alimpigia mtumishi mmoja wa Mungu, rafiki yake sasa huyo mchungaji, rafiki ambaye ni mtumishi pia, alialika mtu aje hubiri mkutano. Swali la yule mhubiri alimuuliza huyu mchungaji, akasema, je, unafikiri watu kwenye huo mkutano wanaweza kufika kama 5,000 hivi, kama 5,000? Yule mtumishi akasema hapana, sina uhakika kwa sababu huku ni kijijini. Hiyo ikawa sababu ya yule mtumishi kutokwenda kwenye huo mkutano, sababu ya idadi ya watu. Imenitokea majuzi, nilikuwa sehemu moja mkoa wa Pwani huku hivi wiki kama mbili tulizopita, wiki moja iliyopita kutoka leo tarehe 30 mwezi wa 7 huu mwaka 2025. Nilikuwa na mtumishi, yuko mshirika mmoja, mshirika wetu mwenzetu, aliomba niende hicho kijiji kimoja mkoa wa Pwani. Yule mtumishi akawa ameshangaa sana kuniona kule, shangaa sana, sema unawezaje kuja? Sema na kweli hakuna barabara nzuri, sababu hata ukipita na pikipiki unatafuta njia, unaelewa, unatafuta niki, unashuka kwenye basi unaenda na pikipiki, alafu huko mbele unaendelea mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wanashangaa kwamba kuna watu wengine hawataki kwenda maeneo ambayo hakuna njia nzuri, hakuna barabara, hakuna hoteli, hakuna guest houses, hakuna umeme. Na kweli hakuna umeme mpaka leo, hicho kijiji hakuna umeme, hakuna umeme. Kwa hivyo kusudi la Yesu kutupa huduma hizi sio sisi kuwa na watu wengi au wachache katika huduma zetu. Sisemi kuwa na watu wengi katika huduma ni vibaya, na mikutano sio, kuwa na watu wengi kwenye mikutano sio vibaya, kuwa na watu wengi kwenye makongamano sio vibaya, lakini wasipokuwepo sio sababu ya wewe sio sababu ya wewe kutokwenda au kutokufanya kile ambacho Mungu umesema wewe, umedai, umejitambulisha kwamba Mungu amekuita katika eneo hilo. Na kama Mungu amekuita, kwa nini unachagua maeneo ya kwenda wakati sio mpango wa Mungu wewe kuchagua kwenda huko? Ni kweli wakati mwingine kuna mafundisho kwamba unajua Mungu hataki uende kila sehemu, sio inawezekana kabisa. Lakini kama hajakuambia usiende, why do you hesitate? Kwa nini unasita kwenda? Nachotaka kusema hapa ni kwamba idadi ya watu sio kusudi la Mungu kukuitia kwenye utumishi ulionao. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 kuna kitu tunaweza tukajifunza hapa kabla sijahitimisha sehemu hii ya kwanza ambayo ni ya utangulizi. Luka sura ya 15 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Luka sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanasema hivi. Anasema akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo asiyewaacha? Oh, sorry. Anasema akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo asiyewaacha wale 99 nyikani, aende amtafute yule aliyepotea hadi amuone? Si unaelewa hicho kitu? Hadi amuone. Nani akisha naye akisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. Huyu mchungaji wa kondoo ana kondoo 100 according to Jesus. Kwa mujibu wa kile alichosema Yesu hapa, ana kondoo 100. Lakini huwa anaacha kondoo wake 100, akipotea mmoja katika wale 100, anawaacha 99, anaenda kutafuta yule mmoja. Angalia Luka hiyo ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kutakuwa na furaha mbinguni, sio ikulu, sio ikulu, sio kwenye ofisi ya askofu. Hii ni furaha ya mbinguni ya mtu mmoja mwenye dhambi ambaye yuko tayari kutubu na kuacha dhambi zake. Mtu mmoja wa thamani ambaye yuko vijijini Kizorogoto huko Morogoro, Matombo huko Kisaki, huko ndani Dutumi, huko Mwakaleli, huko Songea, Tunduru, Mtwara, Lindi, huko ndani, mtu mmoja aliye tayari kutubu kuliko walio Dar es Salaam jijini, walio Mwanza, walio Kapili Point sijui wanaita Ilemela, Buzuruga pale, walio Nyegezi pale, walioko Mwananyamala, walioko Masaki, walioko Stabei, walioko Mbweni, walioko Kinondoni ambao hawana haja ya kutubu, walioko kule Mbeya wapi wanaita kule Veta, walioko kule Ilomba, Sai, Mbeya kule, walioko Isyesye, walioko Uzunguni, walioko kule huko kote Iwambi, ambao Mbalizi, ambao hawana haja ya kutubu. Mungu anasema huyu mmoja ni wa thamani, ni wa thamani kuliko hao wengine wao ambao mnaendelea kudili nao, mnawahubiria, mnapigizana nao kelele, kulipwana mapepo kuanzia asubuhi mpaka jioni kanisani, badala ya watu kukaa kujifunza. Sikatai, sio vibaya, lakini tunadharau watu kwa sababu tu ya idadi, kwamba watakuwa wangapi kwenye semina nitakaoenda. Na wengine watumishi wa Mungu mmekuwa watu wa ajabu sana. Mkiona wenzenu wanaenda vijijini kuhubiri, mtu ambaye ana watu, ameacha watu 1000, watu 500, watu 600 Dar es Salaam, anayekwenda kijijini kusimama mbele ya watu 6 kuhubiri na kufundisha, mnaona kama ameshuka upako, ameshuka viwango, mnaona kama Mungu amemfanyia demotion, which is not true. Mungu, roho moja iliyo tayari kutubu kwake ni ya thamani kuliko mamia na maelfu ya watu ambao wamezoelea Injili, wamezoelea mafundisho, ambao hawana sababu ya kutubu. Wanaona kila kitu ni business as usual. Kwa idadi ya watu sio kipimo, I mean, sio kipaumbele, sio kusudi la wewe Mungu, la wewe kuitwa na Mungu kwenye utumishi huu. Ni vizuri ukaelewa mambo haya kwa uzuri. Kwa sababu kuna wakati watu walioko vijijini, wachungaji wanaofanya kazi ya Mungu kwenye mazingira magumu sana, watumishi wa Mungu walioko vijijini, mashambani, kwa tabia za watumishi wengine wa Kiafrika huwa wanaona wale walioko vijijini hawana upako, hawajaitwa sawasawa na Mungu. Na ukitaka kunielewa ninachozungumza, angalia hata watu ambao wanaanzia huduma vijijini, baadaye wanahama kutoka vijijini, wanasema Mungu amewatuma mijini, wanafungua makanisa mijini, wanaacha vijijini, kwa sababu wana mentality ile kwamba wakiwa vijijini ni wanajiona sio watumishi, wanajiona hawana viwango. Unatafuta nini mjini? Unaacha nini kijijini? Unatafuta nini mjini? Wakati wito ni ule ule, utumishi ni ule ule ambao Mungu amekuitia. Sasa ninachojaribu kuzungumza kwenye sehemu hii ni hicho, kwamba idadi ya watu unayoitafuta kwamba wataka wawe na uwe na watu wengi kwenye utumishi ni sio kipaumbele cha utumishi wako. Kichwa cha somo kinasema tafakari, fikiri upya, ni nani unayemtumikia na ni kwa kusudi gani? Tunaweza kufikiri tunamtumikia Mungu, lakini kwa kweli kumbe watumishi wengi wa Mungu tunatumikia zaka, tunatumikia pesa, tuko tunafanya bidii zote hizo, juhudi zote, tunafunga na kuomba ili tu kipato kiongezeke, ili tu heshima iongezeke, umaarufu, tujulikane. Mtu anafunga na kuomba, Mungu nisaidie, nipe nguvu ya kulipua mapepo, nipe nguvu nikipita tu hivi watu waanguke, nipe nguvu tu nikiwawekea tu mikono watu wapone. Unajua hiyo nguvu unayoiomba ulishapewa. Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, Tazama, nimewapa mamlaka ya kufunga na kufunga. Hiyo ilikuwa hapo. Unachoomba kipya ni nini? Na kwa nini unaomba nguvu ili watu walipuke mapepo? Ili iweje? Ili iweje? Ukitaka kunielewa, angalia watumishi wengi wa Mungu tunapoombea watu. Tukisha kwa mfano mimi labda mfano mimi ni nabii. Alafu nasema unabii ambao watu wengi tunafikiri unabii, lakini sio unabii, sio huduma ya kinabii, ni karama ya neno la maarifa. Naweza kuona mtu namwambia wewe hapo ulipo una huzuni moyoni, kuna mtu anataka amekufanyia kitu fulani. Yule mtu anasema ni kweli mchungaji, ni kweli mtume, ni kweli nabii. Angalia reaction. Huwa tunarudi kuangalia watu, tunaangalia kwa majigambo, unajua kwa majigambo na kwa mikogo namna hii. Lengo inakuwa ni nini? Yaani unakuwa unatafuta nini kwa watu? Umeshamwambia huyu nimeona kitu fulani na kweli ni chenyewe. Alafu unarudi kwenye sura za watu kubadilisha sura ya mikogo yako. Unatafuta nini? Unakuwa unatafuta nini kwa wale watu? Fanya huduma. Si Mungu amekuonyesha? Kwa Mungu alikuonyesha ili iweje? Ili uanze kutambia watu na nini na nini? Ili iweje? Fanya sasa kusudi la Mungu kukuonyesha hicho kitu. Unarudi kwa watu kuangalia kwa mikogo na nini ili iweje? Ili iweje? Utakuta wakati mmoja nilikuwa nimeitwa kanisa moja la Kiluteri, Mwananyamala, mwaka 2007 2008 hivi. Nilipoalikwa pale nikiwa najiandaa kwa maombi nyumbani kwangu. Na ile kanisa nilikuwa sijai kuingia. Ilikuja picha, maono, sio ndoto, maono. Nikiwa naomba, nimeonyeshwa watu walivyokaa kwenye lile kanisa. Alafu nikaonyeshwa mama mmoja ambaye alivaa kiremba. Wamama wengi wanavaa kiremba, lakini yule alivaa kiremba afu cha kwake kaa kinawaka. Akaniambia nishughulike na yule mwanamke kwa sababu anasumbuliwa na roho ya mauti, mauti inamfuatilia. Sijawahi kufika hilo kanisa, kwa hiyo siwajui, nimeitwa tu. Hata kwenda naelekezwa. Nimefika pale, mtumishi wa Mungu ule, ilikuwa mkesha, nakumbuka ilikuwa mkesha. Mtumishi wa Mungu aliponikaribisha tu, kumbuka nimeshaenda hapo, nimesahau. Aliponikaribisha tu, naangalia upande kwa kushoto, nakumbuka zile row, zile column, zile mistari kwa 1 2 3, nakumbuka kama sio mitatu minne, walikuwa watu wengi. Pembeni yangu kushoto nikaona mama na kilemba chekundu, alafu Mungu akaniambia ni yule pale. Kabla sijaanza chochote nikamwita, nikamwambia mama, Mungu ananiambia una roho ya mauti, nikuombee. Alilia yule mama. Baada ya maombi akaomba kuongea. Akasema mchana wake, mchana ile siku mchana alikuwa amejaribu kunywa dawa za kujiua. Sasa ninachotaka kuzungumza hapo, yani baada ya kusema hivyo sasa nianze kuangalia watu. Sema amen, sema amen. Huyu ni Bwana. Wakati mwingine tunafikiri tunamsifu Mungu, tunajifanya tunasema huyu ni Bwana, kumbe ni uongo. Tunamtamba. Nitakuonyesha hicho kitu hapo mbele kidogo kwenye maandiko. Kwa hivyo hiyo sio kusudi, sio kusudi la kupata sifa, kuogopa umaarufu, na nimesema sio kusudi la kutumika kwetu, habari ya idadi za watu ya watu umo makanisani. Lakini mtu unawezaje kupima? Unawezaje kupima hivyo vipaumbele vyako? Unawezaje kupima kwamba kipaumbele chako wewe sio kusudi halisi ambalo Mungu amekuitia, bali ni zaka, labda ni sadaka, ni sifa na vitu kama hivyo? Kitu cha kwanza, mtumishi wa Mungu, labda kabla sijasema nikupe ushuhuda huu. Miaka kama mitatu hivi, minne, mitatu hivi, minne mitatu, niliitwa na mtu mmoja, ni ndugu yangu, ni ndugu, ni familia. Aliniita nyumbani kwake, kama naomba unisaidie kitu kimoja. Hapa jirani yetu pameanzishwa kanisa. Sasa naomba umsaidie mtumishi mwenzako, huyo mchungaji alianzisha kanisa hapa. Kuna nini? Naanza mimi sio askofu wake na nini, katika mazoea ya binadamu tulionayo. Akasema bwana, huyu bwana alianzisha kanisa hapa. Alipoanzisha kanisa akanunua miti, kanisa kuwezeka na miti na nini na hema na turubai juu. Sasa wiki ya kwanza walifanya huduma vizuri, na mimi nilienda, huyo anasema huyo mama sasa, na mimi nilienda hapo. Wiki ya pili amefanya, wiki ya tatu Ambao ndo ananiambia sasa juzi yake Jumapili, wakati wa kutoa sadaka kanisani, wakati watu wanatoa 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 namna hii, akanyanyua chombo akakuta sadaka zile kwa namna yake ni ndogo. Sasa akapanic, akaanza kuwauliza wale Wakristo, hiki ni nini sasa mmetoa? Mnategemea mimi niishije? Anawaambia Wakristo, mnategemea mimi niishije? Ni nini hiki? Akakitupa hicho kikapu pembeni kwa hasira. Baadaye jioni, baada ya ibada, anasema no, baada ya ibada ilikuwa no, baada ya ibada kama siku sei au Jumatatu sasa ilipofika, akaenda akang'oa miti, akang'oa miti, akang'oa miti na turubai ile akang'oa, hakukuwa na kanisa tena pale. Huyu alifuata nini kwenye utumishi huu? Alifuata nini kwenye utumishi huu? Kwa hiyo nataka kuzungumza, kwa mfano, unapopewa sadaka, pewa sadaka, ukisema asante umetuhudumia na nini, huwa unajisikiaje ikiwa ni kinyume cha matarajio yako? Huwa unajisikiaje? Huwa nini kinatokea moyoni? Mtu fulani alinipigia simu Mwanza, kanaomba semina ya wanawake, huwa na hudumu kwenye makongamano ya wanawake. Kaniambia tunaomba uje tuhudumie, tumepata taarifa zako. Nikamwambia hakuna shida, wakaweka tarehe na nini. Baadaye kama baada ya saa moja akarudi yule mama tena, akanipigia akauliza, mtumishi, samahani, kuna kitu nimesahau. Sasa tunakuandalia shilingi ngapi? Unaniuliza unaniandalia shilingi ngapi? What kind of business I'm doing na wewe? Tunafanya biashara gani? Unaniandalia shilingi ngapi? Sisemi tusipewe, hapana, lakini nasema unaniuliza nikuandalie shilingi ngapi kwa biashara ipi? Mimi ukishaniuliza hivyo, maana yake tunafanya biashara mimi na wewe. Na utumishi sio biashara. Utumishi ni kujitoa kwa ajili ya watu, sio biashara ya malipo. Sisemi tusilipwe. Mtu akija kanisani kwetu kuhudumu, tunampa stahiki yake, tunampa nauli, tunampa, ameacha nyumbani, lazima arudi na chakula na mchele na nini na vitu kama hivyo. Lakini shilingi ngapi? Tuna bargain kazi ya Mungu, tuna bargain kazi ya Mungu, tuna bargain. Nikamwambia sikiliza, I'm not doing business here. Tukaelezana na mambo mengine akaendelea. Unajisikiaje zisipotolewa sadaka? Mwimbaji wa nyimbo za Injili, umeimba, wenzako wametoa, au mhubiri, wenzako wametuzwa, wewe hujatuzwa, hujapewa chochote, unajisikiaje huku ndani? Nitarudi kwako sehemu ya pili, tutaanzia hapa kwenye kupima vipaumbele ili tujitafakari na kujiona tunatumikia kusudi la Mungu. Kumbuka hatujadili bado na kitabu cha Yohana tuliposoma. Kuna mafunzo mazuri sana pale Mungu anataka tuangalie. Nakupenda, naitwa Mwalimu OD. Karibu sehemu ya pili itakayofuata kwenye ukurasa huu. Mungu akubariki sana. Amen.
Hii ni Saa ya Ufunuo inayoletwa kwako na Mwalimu OD. Saa ya Ufunuo.